Kuwa Mungu. Ninabariki jina lako na kulipa heshima. Asante kwa siku ya leo, asante kwa ibada, asante kwa uwepo wako, asante kwa Roho wako Mtakatifu ambaye ameanza na sisi na anaendelea pamoja na sisi, na tunaamini pia atamaliza pamoja na sisi kwa ajili ya utukufu wako. Libarikiwe jina lako kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya neema na watoto wako ambao umewapa kibali cha kuweza kukanyaga mahali hapa. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo ikafunike. Fungua masikio yao, fungua fahamu, fungua akili, fungua mawazo yao, fungua macho yao ya rohoni, wakapate kuona, wakapate kusikia. Fungua fahamu zao, wakapate kuelewa kwa ajili ya utukufu wako. Baba, ninawabariki na wakabarikiwe katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mtu mmoja mpigie Yesu makofi aseme amen. Sema tena amen. Pigia Yesu makofi mengi na vigelegele. Ya, sema amina. Sema amina kanisa. Nataka nisikie sauti za watu, sema amina. Bado sijakusikia, sema amina. Mko wachache sana, sema amina tena. Ya, hiyo ni sauti ya watu wachache sana. Nataka useme amina kwa nguvu. Sema amen kanisa la Mungu. Haleluya. Haleluya tena. Mwambie mwenzako karibu ibadani. Rudia tena. Mwambie Yesu yupo kwa ajili ya maisha yako. Mwambie atakusaidia. Atakufungua. Mwambie atakubadilisha. Sema tena amen. Pigie huyo Yesu makofi mengi. Ya, simama mama wewe, wewe mwenye rasta, alafu huyo mama anataka msaada. Sorry. Simama. Sema amina.
Amina.
Mama Baraka.
Ndio.
Kiroho inaharibiwa, adui anaiharibu. Lakini adui anaiharibu kwa njia ya namna gani? Kwa njia ya namna gani? Kwa njia ya namna gani? Mungu ananiambia, ananisaidia kuniambia uwe makini, uwe makini, uwe mwepesi wa kusikiliza, usiwe mwepesi wa kusema. Uwe mwepesi wa kusikiliza, uwe mwepesi wa kusikiliza, uwe mrahisi wa kusikiliza tu, lakini usiwe mwepesi wa kusema. Kwa nini? Shetani ameweka mtego wa kutaka kuharibu maisha yako ya rohoni. Hali yako ya kiroho inataka kuchafuliwa ama inataka kuharibiwa, lakini mlango ambao shetani atakao utengeneza wa ndio huo unausema, uwe mwepesi wa kusikiliza, usiwe mwepesi wa kusema, kwa sababu shetani amewaandaa watu. Shetani amewaandaa watu. Shetani amewaandaa watu. Shetani amewaandaa watu. Wakati mwingine unaweza usijue ama unaweza usiwaelewe, ila shetani amewaandaa watu, na hao watu ambao shetani amewaandaa ni kwa ajili ya kuharibu hali yako ya kiroho, yaani urudi nyuma, urudi nyuma, urudi nyuma, yaani ushindwe kusonga mbele, urudi nyuma. Hali yako ya kiroho inataka kuharibiwa, lakini adui, kuna watu wamewatengeneza, kuna watu amewaandaa, kuna watu wamewatengeneza, kuna watu wamewaandaa. Biblia inasema nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu, ndiye aliyemfuata mwanamke akamwambia, ati hivi ndivyo Bwana Mungu anavyosema. Yule mwanamke kwa sababu ya kutokutambua, Biblia inasema akautazama ule mti, akaona unafaa, akaona unapendeza, Akachuma kati ya matunda yake akala, akampelekea na ndugu yake tena vile vile mume wake, naye akala yale matunda. Biblia inasema macho yao yakafumbuliwa, wakajiona kwamba wako uchi, hali yao ya kiroho ikaharibika, wakajiona mbona tuko uchi sasa. Manake hali ya kiroho ikiharibika, manake Mungu anakuwa mbali na wewe, ama mahusiano yako na Mungu yanaharibika. Lakini aliyekwenda kuharibu mahusiano ya Mungu na Adamu kwenye bustani ya Edeni, Biblia inasema ni nyoka, akawa mwerevu. Asa Mungu anakutahadharisha kwa sababu kuna watu adui amewakusudia awalete vile kwenye maisha yako, lakini wale watu watakuwa na hekima ya dunia hii, watakuwa na maarifa ya hii dunia, kwa sababu ni shetani amewakusudia waje wachafue hali yako ya kiroho. Inataka kuchafuliwa, lakini na adui. Sasa inabidi uwe magiza usiale. Adamu ikatamkwa kwamba utakula kwa jasho, na nyoka akatamkiwa laana, na mwanamke akaambiwa utazaa kwa uchungu. Yote yalitokea kwa sababu gani? Hali ya kiroho ya maisha yao iliharibiwa na shetani. Sasa shetani hatakuja kama shetani, ila shetani amewaandaa watu, na kazi yao watu ni kuharibu hali yako ya kiroho. So sasa uko sawa, ila hali ya kiroho inataka kuchafuliwa. So uwe makini na watu. Sema amina.
Amen.
Naomba ukae. Kanisa sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Simama mwanangu wewe. Mungu ananiambia ama Mungu ananionyesha anaenda. Mungu ananionyesha ama Mungu ananiambia anataka kuyainua maisha yenu. Baba, katika jina la Yesu, kile umeniambia, adui alikusudia kuharibu maisha yake ya kiroho, kuharibu maisha yake ya kiroho kwa jina la Yesu, kupitia mbegu hii, huo mlango ninaufunga, ninawachilia neema ya Mungu na nguvu zake kwenye maisha ya mama huyu. Na maandiko yanasema shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra. Tumezijua fikra, tumezijua mbinu, tumezijua njia alizokuwa anataka kuzitumia shetani, na huu mlango tumeufunga kabisa. Baba, natamka baraka na kibali. Baba, natamka baraka, neema yako juu ya maisha yake. Baba, natamka baraka na kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo, akabarikiwe. Amen. Mungu ananionyesha anataka kuwabariki. Mungu ananionyesha. Alafu Mungu ananiambia pamoja mtakuwa na bidii ya kufanya kazi, pamoja mtakuwa na bidii ya kufanya kazi, lakini Mungu anasema baraka za kwenu ninyi, mafanikio ya kwenu ninyi yatatokana na Mungu, yatatokana na kutumikia Mungu kwa bidii. Mafanikio yenu ninyi yako madhabahuni. So kinachohitajika kufanya ni nini? Mungu ananiambia maisha yenu jikonekti sana na Mungu, kuweni karibu sana na Mungu, kwa sababu ninaona majira ya kwenu ya kupelekwa kwenye viwango vingine kwenye swala la uchumi, hiyo majira imefika. Majira ya kupelekwa kwenye viwango vingine kwenye swala la uchumi, hiyo majira ndiyo hii, hiyo majira imefika. Na Mungu anasema baraka zenu zitatokana na madhabahu. So jikonekti sana na Mungu wa madhabahu, kwa sababu Mungu anaposhuka Anashuka kwenye madhabahu. Majibu yako yako madhabahuni, baraka zako zitatokana na madhabahu. So jiconnect, jiunganishe. Maana yake baraka zenu ndiko mahali zilipo. Mungu anasema mtamtumikia Mungu, lakini baraka zenu, mafanikio yenu yatatokana na yeye, kwa sababu Mungu ananionyesha kuna kipindi ambacho kilikuwa ni kama cha kiangazi, jua kali kabisa, yaani kipindi cha kiangazi ambacho kilikuwa kinapita kwenye maisha. Na hichi kipindi ambacho ni cha kiangazi kilikuwa ni kipindi ambacho ni cha maswali mengi yasiyokuwa na majibu. Unanisikia? Lakini Mungu anaondoa, ameondoa ama anaondoa. Kwa hiyo kitu ninakiona mbele yako, majira, majira, majira yamefika. Sikiliza mwanangu, usipojua majira yamefika ya kutoka eneo ambalo upo, maisha yako hayawezi kubadilika. Lazima ujue majira yako yamefika, na ukijua majira yako yamefika, kwa wakati ule kinahitajika kifanyike nini, ama unatakiwa ufanye nini kwa sababu ya haya majira, ili majira yasije yakapita alafu ukabaki kama ulivyokuwa. Majira yanapobadilika na maisha yako yanatakiwa yaanze kubadilika. Kwa hiyo Mungu ananionyesha maisha yenu ya roho, maisha yenu ya kimwili yanaenda kubadilika kwa sababu majira yake tayari. Hii ndiyo majira ya maisha yenu kubadilika.
Amen.
Kwa hiyo kwa sababu hii ndio majira, inabidi mjiunganishe na Mungu ama muwe karibu na Mungu sana, kwa sababu ni majira. Mungu anaambia nataka niwabariki hao, nataka niwabariki hao, nataka niwabariki hao. So hii ni majira, hii ni majira, hii ni majira. Mume wako wapi?
Ameleta akaondoka.
Eh?
Ameleta akaondoka.
Mwambie mume wako, nabii amesema majira imefika.
Amen.
Sikiliza, majira imefika, atembee na haya majira. Sikiliza, majira ya kwenu kuinuliwa. Hii majira ndio yenyewe, majira yako yamefika, majira ya familia yako kuinuka imefika. Sasa msipojua, msipoelewa hii kitu nasema, shetani anaweza kuwazuia msipojua, lakini Mungu ananiambia waambie saa imefika. Yesu wakati alipotenda ule muujiza, kabla ya kutenda ule muujiza kubadilisha maji kuwa divai, mama yake anamwambia watu hawana divai. Yesu akamwambia mama yake, tuna nini mimi na wewe? Saa yangu bado haijafika. Maana yake yalikuwa sio majira ya kufanya muujiza. Akamwambia saa ya muujiza bado, saa yangu haijafika. Lakini majira yalipofika, Yesu akamwambia jazilisheni hayo maji kwenye mabalasi. Wakayajazilisha kwenye mabalasi maji. Akaambia yatekeni na kumpelekea mkuu wa meza. Mkuu wa meza akaonja, akaona yale maji yamepata kuwa divai. Kwa nini? Majira. Majira ilikuwa imefika, muujiza ukafanyika. Si kila wakati muujiza unaweza ukafanyika. Mungu anayatazama majira. Sasa majira ya kwenu imefika. Usipogundua kama majira imefika, hauwezi kufanikiwa. Ila ukigundua ama ukisikiliza hichi kitu mimi nasema, maisha yenu inaenda kubadilika.
Amen.
Inaenda kubadilika. Mwambie mume wako, nabii amesema majira imefika, alafu mume wako sio mtu tu vile wa kawaida. Yeah. Sio mtu tu wa kawaida. Yeah. Atambue majira yake. Sio mtu tu wa kawaida, ayatambue majira. Sio mtu wa kawaida, ayatambue majira. Sio mtu wa kawaida. Kwa sababu ninaona siku sio nyingi. Siku sio nyingi. Kuna vitu vikubwa Mungu anaenda kufanya kwenye maisha yenu.
Yaani kuna vitu vikubwa Mungu anaenda kufanya kwenye maisha yetu. So mwambie mume wako awe sana makini, kwa sababu majira ya kubarikiwa tayari imefika. Sawa eh?
Amen.
Baba, nambariki huyu binti, sababu majira imefika, mimi nambariki na akabarikiwa kwa ajili ya utukufu wako. Atasema na maisha yako ya nini? Ya kiroho. Andika, mimi ni mbegu isiyoharibika. Mimi ni mbegu isiyoharibika. Sema amen.
Amen.
Sikiliza nikwambie, unapokuwa na nabii uko mahali salama. Sema amina. Na mchawi ambaye anapambana na maisha yako hataweza kufanikiwa. Mchawi anayesema utakufa hataweza kufanikiwa. Mchawi anayekukatisha tamaa hataweza kufanikiwa. Mchawi anayekurudisha nyuma hataweza kufanikiwa. Mchawi aliyekuwekea mitego hataweza kufanikiwa. Kila chochote kilichotegeshwa kwenye maisha yako hakitaweza kufanikiwa. Sema amen. Neema ya Mungu itakuwa juu ya maisha yako leo. Nguvu za Mungu zitakuwa juu ya maisha yako leo. Nguvu za Mungu zitatenda kazi kwenye maisha yako leo. Roho yoyote ambayo inatokana hata kama ni madhabahu ya asili ya kweli haitaweza kufanikiwa. Sema amen. Kwa hiyo unapokuwa mbele za Mungu lazima urelax. Sema mwambie mwenzako relax. Ya, hakuna mchawi anaweza kuloga maisha yako. Sema amina. Mimi ni mbegu isiyoharibika. Lazima ujue wewe ni mbegu isiyoharibika. Usipojua, maisha yako ya kiroho hayawezi kubadilika. Usipojua, maisha yako ya kiroho hayawezi kuwa na mafanikio. Kwa hiyo lazima ufahamu ama lazima ujue katika maisha yako wewe ni nani. Wewe ni mbegu, lakini mbegu ambayo haiwezi kuharibika. Sema amina. Kwa hiyo kuna mbegu inayoweza kuharibika na kuna mbegu ambayo haiwezi kuharibika. Sema amen. Lazima ulete mabadiliko. Sema amen. Kwa sababu wewe ni mbegu. Sema amen. Lazima ukue kiroho. Sema amen. Kwa sababu wewe ni mbegu. Sema amen. Lazima ukue kiimani. Lazima ustawi. Lazima uchanue. Lazima uzae matunda, kwa sababu wewe ni mbegu ambayo haiharibiki. Mbegu ambayo haiharibiki. Mbegu ambayo haiwezi kuharibika. Maneno ya Mungu yanapoachiliwa kwenye maisha yako, yanatamkwa kwenye maisha yako, hayo maneno ni mbegu. Ukitembea kwenye hayo maneno vizuri, ukaishi kwenye hayo maneno vizuri, hiyo ni mbegu ambayo haiharibiki. Na kwa sababu ni mbegu ambayo haiharibiki, lazima hiyo mbegu itachipua. Na hiyo mbegu kama itachipua, lazima itastawi, itakuwa, itastawi. Na kama itastawi hiyo mbegu itazaa matunda, na ikizaa matunda hiyo mbegu itakuwa na matokeo mazuri. Kwa nini? Ni mbegu ambayo haiwezi kuharibika. Sema amen. Sasa nataka usome waraka wa kwanza wa Yohana wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 23. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 23. Maneno ya Mungu yanasema nini? Watoto wote pale nyuma naomba mtulie. Maneno ya Mungu yanasema nini? Waraka wa kwanza wa Petro na sura ya kwanza na mstari wa 23.
Karibu.
Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili,
Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili. Sikiliza, kitendo cha kumwamini Kristo ni kitendo cha wewe kuzaliwa mara ya pili.
si kwa mbegu iharibikayo.
Ubatizo ni mtu kuzaliwa kwa mara ya pili. Maana yake umezaliwa, umetokana na baba yako na mama yako, umezaliwa kutokana na baba na mama, ulizaliwa kimwili. Sasa hivi unapookoka hautokani na mama, hautokani na baba, unatokana pili kwa mbegu ambayo haiwezi kuharibika. Kwa hiyo haujazaliwa kimwili tena. Unapookoka ama unapomwamini Kristo umezaliwa kwa mara ya pili, lakini kwa mbegu isiyoharibika. Sema mimi ni mbegu isiyoharibika.
Haribika.
Sema tena, mimi ni mbegu isiyoharibika. Hebu naomba urudie tena mwanangu kusoma hiyo andiko. Inasemaje?
Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili,
Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili.
si kwa mbegu iharibikayo.
Kwa kuwa mmezaliwa. Maana yake wewe ulipo hapo mahali umekaa, jua nimezaliwa mara ya pili. Ukiwa unatembea, jua nimezaliwa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika. Kwa hiyo kama umezaliwa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika, ukitamka neno juu ya maisha yako, lile neno lazima litaishi, lile neno lazima litakuwa, lile neno lazima litatokea, lile neno lazima litabadilisha maisha yako, litabadilisha mtazamo wako, litabadilisha imani yako, kwa sababu lile neno peke yake ni mbegu, na ni mbegu ambayo haiwezi kuharibika.
Amina.
Italeta matokeo kiroho, italeta matokeo kimaisha. Sema amen. Wewe ni mbegu ambayo haiwezi kuharibika. Rudia hilo andiko tena vizuri.
Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili.
Kwa kuwa mmezaliwa, mmezaliwa, maana yake ulishakwisha kuzaliwa na baba yako na mama yako, walikuzaa kimwili. Sasa umezaliwa kwa mara ya pili kwa njia ya Roho, kwa njia ya kumwamini Kristo, kwa njia ya kumwamini Yesu. Umezaliwa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika. Umezaliwa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika. Kwa hiyo umezaliwa mara ya pili, maana yake wewe sio mtu wa kawaida tena. Kwa nini? Umezaliwa kiroho, umezaliwa mara ya pili. Kwa hiyo unamwamini Kristo sahihi. Kwa nini? Umezaliwa mara ya pili. Unapozaliwa mara ya pili, maana yake umemwamini Kristo. Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Na kama unamwamini Kristo, basi kinachoonekana hapo kwako ni nini? Wewe ni mbegu isiyoharibika. Kwa hiyo ukiyatamka maneno kwenye maisha yako, yale maneno yataishi, yale maneno yatakuwa, yale maneno yatatokea. Kwa nini? Mimi ni mbegu. Yale maneno unayoyatamka ni mbegu. Kwa hiyo kwa sababu ni mbegu, hayawezi kuharibika. Yale maneno yataishi katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo lazima uwe makini kwa maneno ambayo unayatamka kwenye maisha yako ama unatamka kwenye maisha ya watu wengine, kwa sababu yale maneno ni mbegu. Wewe ni mbegu isiyoharibika, na yale maneno yanayotamkwa kwenye maisha ya watu wengine unayoyatamka yanakuwa ni mbegu. Na mimi maneno ambayo ninatamka kwenye madhabahu juu ya maisha yako, yale maneno yanakuwa mbegu, na kama yanakuwa mbegu yatachipua, yakichipua yatastawi, yakistawi yatazaa matunda, yakizaa matunda yataleta mabadiliko. Sema amen. Kwa nini? Ni mbegu isiyoweza kuharibika. Kwa hiyo wewe ni mbegu. Maneno ambayo mtumishi anatamka kwenye maisha yako ni mbegu, na kazi ya mbegu ni vile inapopandwa mahali tunatarajia ile mbegu ichipue. Maneno yanapotamkwa kwako, yale maneno yatachipua. Tunaona imani yako inaanza kuwa na mabadiliko, tunaona kiroho unaanza kuwa na mabadiliko, tunaona mtazamo wako unaanza kubadilika. Kumbe kuna maneno yametamkwa, Na kwa sababu yale maneno ni mbegu, yakaishi ndani ya maisha yako. Yakiishi kwenye maisha yako, yatakuja kuleta majibu ama matokeo. Sema amen. Hebu rudia tena hii andiko mwanangu, inasemaje? Mbona sikusikii? Sikusikii. Maiki imekufa. Soma.
Kwa kuwa mara ya pili mme- m- kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili,
Kwa kuwa kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile mbegu isiyoharibika, kwa neno la Mungu.
kwa ile kwa neno la Mungu lenye uzima.
Maneno ya Mungu yenye uzima kwenye maisha yako ni mbegu, na kwa sababu ni mbegu, yataleta matokeo kesho, yataleta matokeo kwenye maisha yako, yataleta matokeo kwenye biashara yako, yataleta matokeo kwenye huduma yako, maana yale maneno yanaishi, yale maneno yanaishi, yatatengeneza imani yako ama yataimarisha imani yako, kwa sababu yale maneno yanaishi ndani yako, ni mbegu isiyoharibika, na kwa sababu ni mbegu, yale maneno yataleta matokeo kwenye maisha yako. Sema amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Hebu rudia tena hapo chini kidogo.
Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele.
Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima Lidumulo. Neno la Mungu lenye uzima lidumulo. Kwa hii mbegu ambayo tunaipanda kwenye maisha yako lazima idumu, na kwa sababu lazima idumu, lazima izae. Haitadumu tu, itadumu ndani yako na itazaa matunda, na ikizaa matunda italeta mabadiliko. Sema amen. Sema amen. Kwa nini inaleta mabadiliko? Ni mbegu isiyoharibika. Neno la Mungu kwenye maisha yako ni mbegu isiyo nini? Sema isiyoharibika.
Isiyoharibika.
Sema nimezaliwa mara ya pili, mimi ni mbegu isiyoharibika.
Nimezaliwa mara ya pili. Mimi ni mbegu isiyoharibika.
Maneno yako ukiyatamka mahali yataishi. Maneno yako ukiyatamka mahali yatatimia. Kwa nini? Wewe umezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika. Kwa hiyo lazima uchunge ni maneno gani unatamka kwa watu, ama unatamka kwenye maisha yako, ama unatamka kwa watoto wako. Maana yake yale maneno yataishi, yale maneno yataamua hatima ya maisha ya watoto wako, hatima ya maisha yako ya kiroho yataamuliwa na yale maneno yanayotamkwa kama mbegu.
Amen.
Maneno ambayo mtumishi wa Mungu anayatamka kwenye maisha yako yanakuwa ni mbegu, yana uwezo mkubwa ya kuamua hatima ya maisha yako. Hatima ya maisha yako itaamuliwa na yale maneno yanayotamkwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo yakitamkwa vibaya, hatima ya maisha yako itakuwa mbaya, hatima ya biashara yako itakuwa mbaya, hatima ya kazi zako itakuwa mbaya. Yakitamkwa vizuri, kwa sababu ni mbegu isiyoharibika, hatima ya maisha yako itaamuliwa na yale maneno ambayo yametamkwa juu ya maisha yako. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Hatima ya maisha ya mtu inaamuliwa na yale maneno ambayo yanatamkwa. Kama ni mabaya, hatima ya maisha yako ndivyo itakavyokuwa, maisha yako ndivyo yatakavyokuwa. Kama ni mazuri, hatima ya maisha yako ndivyo itakavyokuwa. Sema amen.
Amen.
Sije ukajidanganya hata siku moja ukasema kwamba mimi mtumishi yote akinitamkia maneno mabaya hata nipata. Usije ukajidanganya. Sema amen.
Amen.
Mimi mtumishi akiniombea maombi mabaya hayataweza kunipata. Usije ukajidanganya. Hayo maneno yanaweza yasilete madhara kwa dakika hiyo, lakini baada ya siku kadhaa utaona madhara yake. Sema amina. Kwa hiyo maneno ni mbegu.
Amen.
Mbegu.
Mkulima akipanda mbegu shambani ni lazima anatarajia matokeo. Akiipanda ile mbegu haiachi, akipanda ile mbegu ataifuatilia, ataipalilia, ataifuatilia. Vile vile mbegu itachipua. Kama itachipua, magugu yakitokea, ataenda shambani, atapalilia ile mbegu. Akipalilia ile mbegu, anaondoa yale magugu, ili ile mbegu iliyopandwa iendelee kukua. Lazima aondoe yale magugu ambayo yataisonga songa ile mbegu isiweze kukua. Anaifuatilia mbegu, mbegu inaendelea kukua, inaendelea kukua, inaendelea kukua, inaendelea kukua, inazaa, inazaa, inazaa matunda. Ikizaa matunda, inamletea yule mkulima faida, ama inaleta matokeo kwa yule mkulima. Alipanda mbegu moja, lakini ile mbegu ikazaa. Kwa hiyo ndivyo imani ya Mkristo ilivyo. Neno linalotamkwa linakuwa mbegu. Unapoendelea kuhudhuria mafundisho mbalimbali, maana yake unapalilia, unapalilia ile mbegu, unapalilia yale maneno yaliyotamkwa, kwa sababu yana uwezo ya kuamua hatima yako, yana uwezo ya kuamua hatima yako. Kama yale maneno ni mazuri yametamkwa, yanakuwa mbegu. Hatima ya maisha yako itaamuliwa na yale maneno yaliyotamkwa juu ya maisha yako. Kwa hiyo wewe kuzaliwa mara ya pili, wewe ni mbegu ambayo haiwezi ikaharibika tena. Kwa nini? Umezaliwa kwa mara ya pili, hautokani na baba yako, hautokani na mama yako, unatokana na maneno ya Kristo yenye uzima. Maana yake umezaliwa kwa mara nyingine. Kwa hiyo magonjwa hayatapata nafasi, umasikini hautapata nafasi, laana haitapata nafasi, roho ya kukataliwa haina nafasi. Kwa nini? Umezaliwa kwa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika. Kwa hiyo wewe ni mbegu, na kama ni mbegu, maisha yako ya kiroho lazima yawe na matokeo. Maisha yako ya kiroho lazima yawe na matokeo. Imani yako lazima ikue kulingana na ile mbegu iliyoachiliwa, mbegu iliyopandwa. Mbegu inafuatiliwa, mbegu inapaliliwa, mbegu inatunzwa ili iweze kuleta matokeo. Kwa hiyo mbegu inapoachiliwa ama maneno ya Mungu yanapoachiliwa kwenye maisha yako, yakikosa uangalizi, yakikosa kufuatiliwa, ile mbegu inaweza ikadumaa, ama ile mbegu inaweza ikafa, ama ile mbegu inaweza ikaota kwa sababu haifuatiliwi, magugu yakatokea. Magugu yakizunguka ile mbegu, Biblia inasema itayasonga. Ikiyasonga inaweza ikashindwa kuchanua, kwa sababu wewe ni mbegu ambayo haiharibiki, na maneno tunayoyaachilia kwenye maisha yako yanafanyika mbegu. Lazima yale maneno yastawi, na yakistawi lazima yazae, yakizaa lazima yalete matokeo. Sema amen.
Amina.
Kwa hiyo hatima ya maisha ya mtu itaamuliwa na yale maneno ama neno ambalo anakutana nalo.
Amina.
Kama ni neno la baraka, hatima ya maisha yako itaamuliwa na lile neno. Kama ni maneno ya laana, hatima ya maisha yako itaamuliwa na lile neno. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Mungu alipoumba dunia, Biblia inasema akalitamka neno, akasema na iwe nuru, ikawa. Kwa nini? Alitamka. Kwa hiyo lazima ujue maneno ambayo yanatamkwa kwenye maisha yako yana uwezo wa kuinua imani yako, yana uwezo ya kuchipua ile imani yako, yana uwezo wa kusababisha imani yako kiroho ikaendelea kustawi. Na maneno yanayotamkwa kwenye maisha yako yanaweza yakasababisha imani yako kiroho ikadumaa. Kwa hiyo lazima ujitambue, mimi ni mbegu isiyoharibika. Ni maneno gani yatakayosababisha imani yangu iendelee kusimama, imani yangu iendelee kusonga mbele, imani yangu iendelee kukua, imani yangu iendelee kuimarika? Kwa sababu kuna maneno yanatamkwa kwenye maisha yako yana uwezo wa kusababisha imani yako ikadumaa, imani yako isistawi, imani yako ikawa ya kawaida kulingana na maneno yanayotamkwa. Kwa nini? Yale maneno Ndiyo yana uwezo ya kuamua hatima ya maisha yako. Hatima ya maisha yako itaamuliwa na maneno yanayotamkwa. Sema amen.
Amina.
Mzazi wako aliyekuzaa akitamka neno baya kwenye maisha yako, hatima ya maisha yako itaamuliwa na yale maneno, kwa sababu yale maneno yanakuwa ni mbegu. Sema amina. Na yale maneno kama yanakuwa ni mbegu, yatachipua.
Amina.
Yakichipua ndani yako, yale maneno yatastawi. Yakistawi ndani yako, tutaona matokeo. Matokeo ya hatima yako yataamuliwa na maneno ambayo yanasemwa, aidha na wazazi, aidha na watumishi wa Mungu, aidha na watu waliokuzunguka. Ndio maana lazima uchunge ni maneno gani yanatamkwa kwenye maisha yangu, ni maneno gani yanatamkwa kwenye uchumi wangu, ni maneno gani yanatamkwa kwenye biashara yangu, ni maneno gani yanatamkwa kwa watoto wangu. Kwa nini? Haya maneno ndiyo yanayojenga imani. Imani yako haijengwi na vitu vinavyoonekana. Imani yako inajengwa na neno la Mungu litakalosababisha uzima kwenye maisha yako, uzima kwenye biashara yako, uzima kwenye uchumi wako.
Amen. Amina.
Imani yako itaimarishwa na neno la Mungu litakaloleta uzima kwenye maisha yako.
Amen. Amina.
Kwa hiyo maneno yanayotamkwa ni mbegu, kesho yataamua hatima ya maisha yako.
Amen.
Ndio maana kuna watu ambao tunaona maisha yao ni magumu, maisha yao hayaeleweki, imani zao zinayumba. Hatima ya maisha yao iliamuliwa na maneno, aidha yaliyotamkwa na watumishi wao, aidha yaliyotamkwa na wazazi, aidha yaliyotamkwa na jamii iliyowazunguka. Kwa hiyo lazima uchunge ni maneno gani yanatamkwa. Yana uwezo wa kujenga imani, yana uwezo wa kuharibu imani, yana uwezo wa kukuza imani, yana uwezo wa kudumaza imani yako, kwa sababu mbegu inapopandwa tunatarajia matokeo, tunatarajia matunda, tunatarajia mafanikio. Lakini ile mbegu kama itapandwa vibaya, matokeo yake ya ile mbegu itakuwa ni mbaya. Kwa hiyo wewe ni mbegu isiyoharibika, na Mungu akuinue, na Mungu abadilishe maisha yako, na Mungu abadilishe muonekano wako.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Sema amen.
Amen.
Mbegu isiyoharibika. Kama mimi ni mbegu ambayo haiharibiki, wewe ni mbegu isiyofanyaje?
Mimi ni mbegu ambayo haiharibiki, isiyoharibika.
Isiyoharibika. Kwa hiyo hatima yako inaamuliwa na nini? Maneno. Ni maneno gani unatamka kwenye maisha yangu? Ni maneno gani unatamka kwa watoto wangu? Mwizi wewe, mbwa wewe. Maneno yale ni mbegu. Hatima ya maisha yako ama ya watoto wako yataamuliwa na yale maneno ambayo yanatamkwa. Biblia inasema umezaliwa mara ya pili, sio kwa mbegu iharibikayo. Kwa hiyo hatima ya maisha ya mtu yatokana na maneno yale yanayotamkwa. Je, ni maneno gani yanatamkwa kwa maisha yako? Ni maneno gani yanatamkwa na watumishi kwenye maisha yako? Ni maneno gani unatamkia watoto wako? Yale maneno ni mbegu, yana uwezo wa kuamua hatima ya maisha ya mtu. Sema amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Maneno ni mbegu, yana uwezo ya kuamua hatima ya maisha ya mtu. Ndo maana yake yale maneno tunayoyatamka kwa watu kama watumishi wa Mungu, tunayatamka kwenye biashara zenu, tunatamka kwenye uchumi, tunatamka kwenye kazi zako, tunatamka kwenye maisha yako ya kiroho. Yale maneno yataamua hatima yako. Kesho tutaona utakuwa kiroho, kesho tunaona tunafanikiwa, kesho tunaona mabadiliko. Tunajua yale maneno yalikuwa ni mbegu, yale maneno yalikuwa ni mbegu. Kwa nini? Umezaliwa mara ya pili, sio kwa mbegu inayoharibika. Kwa hiyo na maneno ambayo tunatamka juu ya maisha yako yanakuwa mbegu, na kwa sababu yakiwa mbegu, ile mbegu lazima itachipua, ile mbegu lazima itazaa.
Ile mbegu lazima itastawi, ile mbegu lazima ilete majibu. Sema amen. Sema tena amen. Sema mimi ni mbegu isiyoharibika. Ukiwa kwenye ofisi yako jua ni mbegu isiyoharibika. Sema amina. Umepandwa pale kama mbegu isiyoharibika. Tunataka tuone matokeo kwenye biashara yako. Tunataka tuone matokeo kwenye huduma yako. Tunataka kuona matokeo kwenye vitu vyako. Sema amen. Kwa hiyo hatima ya maisha ya mtu inaamuliwa na nini? Maneno gani yanatamkwa. Yakitamkwa mabaya, hatima ya maisha yako itaamuliwa hivyo. Yakitamkwa mazuri, hatima ya maisha yako itaamuliwa hivyo. Ndio maana maandiko yanasema tumezaliwa mara ya pili, si katika mbegu iharibikayo. Maana yake wewe umezaliwa na baba yako na mama yako kimwili. Unapookoka ama unapomwamini Kristo, maana yake unazaliwa kwa mara nyingine. Wewe ni mbegu isiyoharibika, umezaliwa kwa mara nyingine, umezaliwa kwa mara ya pili. Wewe ni mbegu. Lazima kuzimu ijue, lazima shetani ajue katika ufalme wa Mungu wewe ni mbegu isiyoharibika. Kwa hiyo lazima biashara yako istawi, lazima mipango yako iende, lazima chochote unafanya kilete mafanikio.
Amen. Amen.
Kwa nini? Mimi ni mbegu ambayo haiharibiki. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen. Mstari wa 24.
Wa 24 unasemaje?
Maana mwili wote ni kama majani, na fahari yake yote ni kama ua la majani.
Maana mwili wote ni kama majani na fahari yake yote ni kama ua la majani. Mwili wote ni kama majani na fahari yake yote ni kama ua la nini?
La majani.
Yaani maana yake Mungu amefananisha huu mwili na majani kwa sababu huu mwili wako hauna uthamani mbele za Mungu. Sema amen.
Amina.
Mungu atazami mwili, Mungu anatazama roho yako. Mwili wako hauna uthamani sana mbele za Mungu. Ndio maana mwili wako ni kama majani na fahari yake ni kama nini? Na fahari yake ni kama nini?
Ua
Ni kama
majani.
Mama Paulo, soma Biblia.
Maana mwili wote ni kama majani, na fahari yake yote ni kama ua la majani.
Maana mwili wote ni kama majani na fahari yake yote ni kama ua la majani.
Majani hukauka.
Mwili wote ni kama majani na fahari yake yote ni kama ua la majani. Yaani kama una ufahari, mwili wako tu ni kama majani, kwa sababu muda wote unaweza ukanyauka. Sema amen. Hata kama unatembea unautupatupa hivi, yaani ni kama majani, litaishi kwenye maisha yako. Kwa hiyo ndio maana nasema maneno tunayoyatamka kwa watu ama tunayotamkiwa yataamua hatima ya maisha yetu, iwe ni nzuri ama ni mbaya. Sema amen.
Amina.
Sema amen tena.
Amen.
Wewe uchunge maneno yanayotamkwa. Ni maneno gani yanasemwa kwako? Ni maneno gani yanatamkwa kwako? Kwa sababu neno lina uwezo wa kuamua hatima ya maisha yako, ya kuamua hatima ya watoto wako. Hatima ya watoto wako haitokani na mtu mwingine, inatokana na wewe, inatokana na maneno ambayo utatamka. Watoto wangu mbarikiwe, watoto wangu Mungu awainue, watoto wangu Mungu awafanikishe. Yale maneno yanayotamkwa ndo yataamua hatima ya watoto wako. Sema amen.
Amina.
Ndio maana yake wakati mwingine mwanamke anapobeba mimba na anapozaa mtoto wake, yule mtu wa kwanza anayefika pale hospitali, neno atakalolitamka kwa yule mtoto akimuona hivi litaamua hatima ya maisha yake.
Amina.
Akitamka vibaya, ndivyo yule mtoto atatembea kwenye ile neema, ile roho. Akitamka zuri, ndivyo mtoto atatembea kwenye ile neema. Sema amen.
Amen. Amina.
Ndio maana Yesu alipozaliwa, watu wa kwanza kufika Yesu alipozaliwa ni wanani?
Malaika.
Ni watu gani?
Majusi.
Semeni basi kwa nguvu kujiamini. Ni watu gani?
Malaika.
Yesu alipozaliwa watu wa kwanza kufika ni nani?
Mamajusi.
Mamajusi. Mamajusi. Mamajusi. Nani amekwambia ni mamajusi? Mamajusi walikuwa ni wachawi. Yaani Yesu azaliwa wachawi waende pale. Wakafanyia nini? Yesu amezaliwa, watu wa kwanza kufika pale walikuwa ni malaika. Sema amen. Watu wa pili, Biblia inasema walikuwa wachungaji. Sema amen. Watu watatu Ndo mamajusi. Sema amina. Kwa hiyo mtoto anapozaliwa, mtu wa kwanza kufika kabla ya mtumishi wa Mungu ni malaika. Kuna uwepo wa malaika kwenye ule mtoto, inategemea amezaliwaje, lakini uwepo wa malaika lazima uwepo. Watu wa pili sasa ni watumishi wa Mungu, alafu watu watatu sasa ndo wale mamajusi. Sema amen.
Amen.
Ndo maana yake mimi nawaambiaga wamama, ukizaa pale hospitali, mimi niwe wa kwanza kufika. Malaika walishafika na nabii nafika tena pale, natamka neno kwa yule mtoto, hatima ya maisha yake itaamuliwa na lile neno ambalo limetamka.
Amen. Amina. Amen.
Lakini wewe unawakaribisha mashoga zako, wengine ni washirikina, wanakuja pale, nimejifungua, brrr, wanamwangalia mtoto, mtoto yuko wapi? Akimtazama tu hivi, anatamka kwa huku ndani, anatamka kwa huku ndani. Kwa akitamka kwa huku ndani, yeye anaondoka. Hatima ya maisha ya mtoto wako inakuwa mbaya. Kumbe inakuwa mbaya kwa sababu gani? Kuna mtu aliwahi kuja hospitali akatamka neno, lile neno likaishi. Sema amen. Mimi kabla sijazaliwa mama yangu alisema, nataka nikizaa mtoto wa kiume awe nabii, awe mtumishi wa Mungu, akutumikie.
Amen.
Yale maneno yakaishi katika ulimwengu wa roho, yakaishi. Lakini mimi nimekuwa tu, nimesoma shule. Mama hajaniambia kama amenizaa alishawahi kutamka. Hajaniambia. Mimi nikasoma, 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 nikamaliza form 4. Nikamaliza, nikaanza kufanya mambo yangu. Lakini ninaenda kwenye maombi. Nikifika kwenye maombi tu utakuwa mtumishi wa Mungu. Napuuzia, naondoka. Naambia sawa sawa mtumishi. Nikiondoka tena, nikienda kwenye maombi sehemu nyingine, wewe utakuwa mtumishi wa Mungu, sawa. Nikaenda kwa mama mmoja anaitwa Jessica. Ni nabii Ngaramtoni. Nilipofika kwa Jessica, Jessica aliniambia, "Ehe, umemaliza form 4?" Ndio mama. Unataka kazi gani? Nikamwambia, mimi nataka niajiriwe. Wewe utaajiriwa. Wewe utamtumikia Mungu. Nikamwambia kweli? Watumishi kila nikienda kwenye maombi, utamtumikia Mungu, wewe ni mtumishi wa Mungu. Utamtumikia Mungu, wewe ni mtumishi wa Mungu. Yale maneno yakaishi. Kwa nini yale maneno yaliishi? Kuna mtu aliwahi kutamka. Kwa hiyo yale maneno aliyotamka ndiyo yakaamua hatima ya maisha yangu itakuwaje, itakuwa ya namna gani, yakaamua hatima ya maisha yangu. Lakini pamoja na yale maneno yalitamkwa, bado nikaendelea kufanya kazi zangu, nikapita kwenye wakati mgumu na changamoto na mazingira magumu ambayo hayaeleweki, lakini kwa sababu yale maneno yalikuwa yana uzima ndani yake, yale maneno yakaendelea kunifuatilia, yakaendelea kunifuatilia. Nikiwa niko kwenye biashara yangu yale yananifuatilia, nikiwa naendesha pikipiki yananifuatilia, nikiwa niko kwenye maombi yananifuatilia, nikiwa wapi yale maneno tu yananifuatilia. Nikaanza kusikia ndani yangu kupenda Mungu, nikaanza kupenda Mungu, nikaacha pombe mwenyewe. Siku naacha pombe ni machozi yanatoka hivi kama maji. Namwambia mama, naacha pombe leo. Nilikuwa nakunywa mbele yake, namwambia leo naacha pombe kabisa, sitaki hata kusikia. Nikasikia ndani yangu vile kama nakamatwa, nikasikia ndani yangu kama nakamatwa, nikaendelea kutafuta Mungu, kutafuta Mungu. Kumbe yale maneno yalikuwa yamenifuatilia tu katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, mpaka nilipofika hapa yale maneno yakatimia, kwa sababu yalikuwa yanaishi. Kwa hiyo usidharau maneno wanayotamka watu juu ya maisha yako, wanaotamka watu juu ya watoto wako. Yale maneno unayoyatamka juu ya watoto wako usiyadharau, kwa sababu yale maneno yanaishi. Yale maneno ni mbegu, yale maneno yatawafuatilia, yale maneno yataamua hatima ya maisha yao jinsi inavyotakiwa kuwa.
Amen. Amen. Amen.
Yale maneno yataamua. Ukitamka vibaya, hatima yao itaamuliwa na yale maneno uliyoyatamka. Ukitamka vizuri, kwa sababu ni mbegu, yale maneno yataamuliwa na jinsi ulivyoyatamka kwa watoto wako. Kwa hiyo kuwa makini na maneno unayoyatamka, kwa sababu ni mbegu. Kesho yataleta majibu. Sema amen.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema hatima ya maisha yangu itaamuliwa na maneno ninayotamkiwa na mtumishi wa Mungu.
Hatima ya maisha yangu itaamuliwa na maneno ninayotamkiwa na mtumishi wa Mungu.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Kwa mtumishi akitamka baraka, hatima yako itaamuliwa na lile neno. Neno linasafiri Katika ulimwengu wa roho. Sema amen.
Amina.
Neno linasafiri katika ulimwengu wa nini?
Roho.
Neno linajenga imani ya mtu. Neno linaimarisha imani ya mtu. Neno linastawisha imani ya mtu. Sema amen. Neno likitamkwa vibaya linaharibu imani, linavunja imani, linadumaza imani, linadhoofisha imani. Sema amina. Kwa hiyo lazima ujue maneno yako ni mbegu, na wewe ni mbegu isiyoharibika.
Amina.
Kwa hiyo kwa sababu wewe ni mbegu isiyoharibika, chunga maneno yanayosemwa kwako, yasije yakaharibu mahusiano yako na Mungu, yasije yakaharibu hatima ya maisha yako. Maneno mengine yana uwezo ya kuharibu hatima ya maisha ya mtu. Sema amen.
Amen.
Kwa sababu ni mabaya ya maneno unayotamka ni mbegu
Amen. Maneno unayotamka ni mbegu na italeta majibu.
na yataleta majibu. Sema amen. Sema amen tena. Hatima ya maisha yako itaamuliwa na nini? Maneno unayoyatamka kwa watoto wako, kwenye maisha yako wewe binafsi. Yaani mimi jamani, yaani naishi maisha ya kimaskini sana. Yaani naishi maisha ya kimaskini sana. Hatima ya maisha yako itaamuliwa na maneno yako. Naishi maisha magumu. Hatima ya maisha yako itaamuliwa na maneno yako. Kidogo ukiwa pale Washington kuna kamwendo kidogo unatakiwa uwe nacho. Alafu na feel kama niko kwenye hoteli fulani, niko na watu fulani wakuu nazungumza nao, alafu niko na juisi yangu pale navuta taratibu. Sema Mungu lazima unibariki. Mungu, mimi sio mtu wa kawaida. Hatima ya maisha yangu itaamuliwa na yale maneno nayoyatamka juu yangu. Kama ni mema, hatima ya maisha yangu itaamuliwa na. Sikiliza nikwambie, hata kwenu kama kuna mizimu imesimama kama mshale, hatima ya maisha yako haitaamuliwa na mizimu ya kwenu, haitaamuliwa na madhabahu ya kwenu, haitaamuliwa na wachawi. Hatima ya maisha yako itaamuliwa na neno la Kristo lenye uzima ndani yake, litakalosababisha matokeo, litakalosababisha imani yako kuinuka, litakaloimarisha imani yako tena. Hatima ya maisha yako itaamuliwa na maneno matakatifu yatakayoleta uzima kwenye maisha yako.
Amen. Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Kwa hiyo lazima uwe unajitamkia maneno ya mafanikio kwenye maisha yako.
Amen.
Sema amen.
Amina. Amen.
Usikae tu ukasema yani katika watu ambao yani ni maskini ni mimi. Usiseme huo upuuzi. Yaani huo ujinga usiseme. Pamoja na mazingira ambayo unayaona, lakini unasema mimi lazima nitabarikiwa. Mimi lazima nitafanikiwa. Maisha yangu yatabadilika. Hatima ya maisha yako itaimarisha imani yako. Hatima ya maneno unayotamka itajenga imani yako.
Amen.
Itainua imani yako.
Amen.
Itasababisha imani yako ichipuke.
Amen.
Itabadilisha mtazamo wa maisha yako.
Amen.
Itabadilisha mwenendo wa maisha yako.
Amina.
Itabadilisha hatima yako ya maisha ya kiroho.
Amen.
Kwa hiyo hatima ya maisha yako itaamuliwa na yale maneno ambayo unayazungumza kila siku juu ya maisha yako, juu ya watoto wako, juu ya mafanikio yako. Sema amen.
Amina. Amen.
Kwa watoto wangu mazuri, sababu hatima ya maisha ya watoto wangu itaamuliwa na maneno yangu ambayo nayatamka. Nikisema wenyewe watoto hamtaka mfanikiwe, ndivyo itakuwa. Nikisema nyie watoto wangu mtafanikiwa, ndivyo itakuwa. Eh? Usitamke maneno mabaya kwa watoto wako. Usitamke maneno mabaya kwenye maisha yako. Hatima yako itaamuliwa na kile ambacho unasema. Ukijiona wewe ni mtu dhaifu, hatima yako itaamuliwa na kile ambacho unakiona. Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Hatima yako itaamuliwa na kile ambacho unakiona.
Ukiona we ni maskini, hatima ya maisha yako ndivyo itakavyoamuliwa. Ukiona we kwa Mungu hauwezi ukafanya jambo lolote litakaloleta matokeo, ndivyo itakavyokuwa. Ukiona kwa Mungu we ni mtu wa thamani, kwa Mungu we ni mtu wa maana, kwa Mungu we ni mtu wa tofauti, ndivyo itakavyokuwa, kwa sababu maneno yanaamua hatima ya mtu. Usiangalie madhabahu ya kwenu, usiangalie mizimu ya kwenu, usiangalie mapepo yameamua nini juu ya maisha yako, usiangalie wachawi wameamua nini juu ya maisha yako. Sikiliza, wachawi wanaweza wakaamua mabaya juu ya maisha yako, washirikina wanaweza wakaamua mabaya juu ya maisha yako, madhabahu ya kwenu inaweza ikaamua mabaya juu ya maisha yako, lakini hatima ya maisha yako itaamuliwa na maneno yenye uzima yatakayoleta matokeo kwenye uchumi, yatakayoleta matokeo kwenye biashara, yatakayoleta matokeo kwenye ndoa, yatakayoleta matokeo kwa watoto wako. Hatima ya maisha yako haitaamuliwa na miungu ya kwenu, wala madhabahu za kwenu, wala majirani waliokuzunguka, wala jamii iliyokuzunguka. Hatima ya maisha yako itaamuliwa na maneno ya Kristo yatakayoleta uzima kwenye maisha yako.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Hata wachawi wakikaa huko nje wakisema hata akienda kanisani hatafanikiwa, hatima ya maisha yako haiamuliwi na maneno yao, inaamuliwa na maneno ya Kristo. Yataleta uzima, yataleta baraka, yataleta matokeo. Hata kama umeamka asubuhi, jirani yako akakutazama kwa jicho libaya, we mwambie hatima ya maisha yangu haiamuliwi na macho yako hayo, inaamuliwa na maneno yenye uzima yatakayoleta matokeo kesho kwenye maisha yangu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna vitu ukivielewa vitabadilisha historia ya maisha yako. Hata kama jirani yako amenuna, hata kama hakusalimii kabisa, hana barabara ya kukupeleka mbinguni, we mwambie hatima ya maisha yangu haiamuliwi na wewe, haiamuliwi na ukoo wa kwenu, haiamuliwi na kizazi chenu. Hatima ya maisha yangu mimi itaamuliwa na maneno ya Kristo yatakayoleta uzima kwenye maisha yangu. Sema amen. Kwa nini inaamuliwa na maneno ya Kristo? Kwa sababu wewe ni mbegu ambayo haiwezi kuharibika.
Amina.
Hata kama wakikuchafua, wewe ni mbegu isiyoharibika.
Amen.
Hata wakikusema vibaya, wewe ni mbegu isiyoharibika. Hata kama wakikuzuia, wewe ni mbegu isiyoharibika. Lazima mbegu ichipue, lazima istawi tu. Sikiliza nikwambie, hata kama maadui watainuka kusababisha usivuke, wewe sema mimi ni mbegu isiyoharibika. Mahali umepandwa lazima utastawi. Mahali umepandwa lazima utachanua.
Amina.
Mahali umepandwa lazima tutaona mabadiliko.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Wewe ni mbegu isiyoharibika, na kazi ya mbegu ni lazima ilete mabadiliko, lazima ilete nini? Sema matokeo.
Matokeo.
Achana na mizimu ya kwenu. Mizimu ya kwenu, hata kama bibi yako alikuwa ni mchawi, hawezi amua hatima ya maisha yako jinsi itakavyotakiwa kuwa. Yesu Kristo ndio atakayeamua hatima yako.
Amina. Amen.
Hatima yako haitokani na mtu mwingine, inatokana na maneno yako, inatokana na maneno yenye uzima, inatokana na maneno ya watumishi watakayoyatamka juu ya maisha yako.
Amina. Amina.
Kwa hiyo kama walitamka vibaya, hatima yako itaamuliwa na hayo maneno mabaya. Kama nikwambia amina.
Amen.
Kwa sababu wewe ni mbegu, asije akapanda mbegu nyingine kwenye maisha yako. Akipanda mbegu nyingine kwenye maisha yako, yale maneno anayopanda ndio yataamua hatima yako.
Amina.
Kama hatima yako itaamuliwa na yale maneno, utashangaa maisha yako yameanza kuharibika. Sema amen.
Amina.
Sema Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Malizia hapo.
Naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye aliyesikiaye
Naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye anayelisikia lile neno na kutembea kwenye lile neno, yeye ataishi kwenye neno na neno litazaa matunda kwenye maisha yake.
lile neno na kuelewa nalo, yeye ndiye azae matunda.
Ehe, huyu 100 na huyu 60 na huyu 30.
Huyu 100 na huyu 60 na huyu 30. Akawatolea mfano mwingine.
Akawatolea mfano mwingine basi.
Akasema,
Ukipandwa kwenye udongo mzuri ni yule anayelisikia neno na kuishi kwenye neno na kutembea kwenye neno, ndiye atakayekuwa na mafanikio.
Amina. Amen.
Sema amen.
Amina. Amen.
Sikiliza nikwambie, mimi ninapokuhubiria hapa, ukiona tu kwamba nabii naye anahubiri hapa vile, kama vile anatuchelewesha, shauri yako. Unaona unachelewa, shauri yako, lakini hili neno ninalokuambia wewe ni mbegu isiyoharibika. Ukitembea na kuishi kwenye maneno ninayosema yataleta matokeo. Wakati mwingine neno la Mungu linapofundishwa ni kama unapewa unabii, ni kama unapewa unabii wa maisha yako. Ukiishi na kutembea kwenye yale maneno, kesho yanaleta majibu. Sema amina. Simama wewe dada pale, wewe mweupe. Yaani nakuona unachoma choma sindano nyingi. Naona sindano zinachomwa chomwa kwenye mwili wako nyingi, zinachomwa chomwa, yaani zinachomwa, yaani zinachomwa, zinachomwa au unajichoma, zinachomwa sindano kwenye mwili wako. Umeshaanza kutumia sindano kwenye mwili wako, yaani zinachomwa chomwa kila wiki, kila siku kadhaa unachoma.
Hapana, ni jana tu ndio nimeenda hospitali.
Unaumwa?
Nilikuwa najisikia vibaya na nikaenda kupima.
Sasa nisikilize. Naona utaanza kuchoma sindano kila baada ya siku kadhaa, kila baada ya siku kadhaa, kwa sababu kuna roho fulani itaanza kukusumbua ama itaanza kuyatesa maisha yako. Kwa hiyo inabidi uwe ni mtu wa imani na uwe ni mtu wa kuomba sana. Ukiomba kwa imani na kuvunja hii roho mimi ninayokuambia, haitaweza kukufuatilia tena. Lakini usipokuwa na imani, ninaona utaishi kwenye hichi ninachokueleza. Alafu ukiishi kwenye hichi kinachokueleza, shetani anapiga hatima ya maisha yako kupitia magonjwa. Hatima ya maisha yako inapigwa kupitia magonjwa. Ndoto zako zinazimwa kupitia magonjwa. Mipango yako itaharibika kupitia magonjwa. Yaani naona kitakachoharibu kila kitu kwenye maisha yako ni magonjwa. Umeshapima sukari ukaambiwaje? Imeisha?
Bado haijaisha.
Sasa hiyo ndio itafanya Mungu ananionyesha kwamba magonjwa yataharibu hatima ya maisha yako. Sijui kama unanielewa. Magonjwa, yani utashambuliwa na magonjwa mengi. Yaani naona kitakachopiga uchumi wako ni magonjwa. Kitakachopiga kazi yako ni magonjwa. Kitakachopiga mipango yako ni magonjwa. Yaani naona kitakachoshambulia maisha yako sana ni magonjwa. Yanaharibu hatima yako. Yaani naona, yaani nakuona ni mtu mwenye huzuni. Ni mtu mwenye huzuni. Yaani kuna mahali, yaani naona unaenda, yaani sioni safari ndefu wewe kwenda mbali. Yaani sioni wewe kwenda mbali, kufanikiwa kwenda mbali. Yaani naona magonjwa, magonjwa, magonjwa. Hasa huo ugonjwa wa sukari, yaani utakusumbua sana. Mungu anaonyesha utakusumbua sana. Pesa itapotea. Kazi, yani magonjwa yatashambulia kazi, yatashambulia afya. Yaani huu ugonjwa utasababisha ushindwe kwenda kazini. Ugonjwa utasababisha mipango iharibike. Ugonjwa utasababisha mipango isiende. Yaani naona vitu vitakavyoharibu mipango yako. Naona roho za magonjwa kukushambulia. Kwa hiyo inabidi uwe na imani na kuvunja hiyo roho na kukataa. Lakini naona magonjwa.
Mtumishi, naomba unisaidie.
Dada, naona magonjwa yanakushambulia sana. Alafu naona Kichwa. Unasikia mama?
Naomba unisaidie baba.
Nitakuombea leo. Leo inabidi usiondoke hapa yani. Watu wakishia tu nione mara moja mara moja, sawa? Nikufanyie maombi ili hiyo roho ikuachie, sawa?
Sawa mtumishi.
Sawa. Simama wewe mama wa nyuma. Hizi siku kadhaa hapa nyuma. Hizi siku kadhaa wewe au mume wako. Nani amepata ndoto ya kuona siafu? Eh?
Sijaota.
Ehe, mzungumzia wako.
Labda atakuwa ameona tu kwenye
Nisikilize sasa. Naona siafu. Naona siafu. Naona siafu. Siafu ni roho ya uharibifu. Umeelewa? Siafu ni roho ya nini? Naona roho ya uharibifu. Bado hatujamaliza kujifunza kuhusu Mungu na kuhusu maisha yetu binafsi. Sema amen. Usiwe ni maono umezaliwa hapa Ngarenaro, unaishi soko Mjinga, umejenga Engo, ukifia pale Engo, watu wa Engo ndio wanakuja kukuimbia mapambio. Usiwe na maono hayo. Mwambie Mungu, pamoja na kuzaliwa Arusha, bado maisha yangu yanahitajika kusonga mbele. Bado kuna mahali sijafika. Maono yangu hayawezi kuishia hapa. Maono yangu hayawezi kuishia kwenye huu mji. Mungu, kuna mahali naamini unatakiwa niwepo sahihi, ninatakiwa niwepo baadaye. Kuna mahali naamini majira ikifika lazima nitakuwepo. Siwezi kuridhika na hali ambayo naiona sasa. Sema amina. Mimi nilikuwa na maono nikutane na TB Joshua hapo akafa. Mungu nikutanishe na TB Joshua tu, akaniambia kwa sababu gani? Nikamwambia akitamka neno moja tu kwa maisha yangu, maisha yangu inabadilika dakika hiyo hiyo. Akafa, nikaumia sana. Japo nilikuwa simuonyeshi mtu nimeumia, lakini niliumia sana. Mungu ni mtumishi ni mkubwa sana. Sasa mimi na maono ya kukutana na watu wakubwa, viongozi wa nchi hii, wengine hata ni wa nchi za wenzetu huko wapi, nikutane nao na mimi nizungumze nao. Wewe Mungu anakuponya kwa kitu kidogo unaridhika, sijui kama utaweza kufika mbali. Ukitambua wewe ni mbegu isiyoharibika, kuna mahali utafika. Usipotambua wewe ni mbegu isiyoharibika, usipotambua kuna mahali hauwezi ukafika. Sema amina. Kwa hiyo maisha yako yaweze kubadilika, wewe mwenyewe lazima uanze kujitambua. Yaani wewe binafsi anza kujitambua wewe kama wewe. Anza kujitambua. Nilisema hivi, nabii wa kwanza ni wewe, wa maisha yako ni wewe. Jitabirie, unataka uishije? Unataka uvaeje? Unataka uleje? Unataka ukaeje? Jitabirie. Jinsi utakavyojitabiria ndivyo maisha yako yatakuwa. Ukiishi bila maono utakufa mapema, utakufa haraka. Na watu wengi waliokufa mapema ni hawana maono. Ndio maana Yusufu alisema mwenye maono, ukisikia ule wimbo anasema mwenye maono hafi mpaka maono yake yatimie. Manake kwa lugha nyingine, kama hauna maono utakufa haraka na maono yako hayawezi kutimia. Manake hauna na mipango yako itakufa na kila kitu kitafeli. Lakini kama una maono, hata kama utawekwa gerezani, lakini siku moja yatatimia. Hata kama utashambuliwa na magonjwa, yale maono yatatimia tu siku moja. Kwa lazima ujue kwamba hali nilionayo sipaswi kurizika. Usiwe Mkristo ambaye hajielewi, ambaye unarizika mapema kwa sababu ya Mungu amefanya kitu kidogo. Yaani sisi watu tunatamani Mungu afanye mambo makubwa na bado hatujamaliza maisha haya. Tunamhitaji Mungu sana. Haya maisha muhitaji Mungu sana kuliko rafiki yako. Muhitaji Mungu sana kuliko mume wako. Umeolewa una mume, lakini hitaji Mungu sana kuliko mume ambaye unamuona hivi. Kwa sababu kuna siku mume hutamuona, utabaki wewe na Mungu. Sema amina. Ndio maana Neema nilimpenda, alisema kauli moja, alimwambia mke wake. Mke wake anamwambia mke wake, mimi ndo nakimbia sasa.
Ambia tunakimbia tunaelekea wapi? Tubaki hapa. Akamwambia mke wake, mimi nikibaki hapa nitauawa. Ndio maana nasema hivi, muhitaji Mungu sana kuliko hata mume wako, kuliko hata mama yako unayemuona, kuliko hata kitu chochote unachokiona. Mume unaweza ukamuona leo, kesho hayupo. Mama unaweza ukamuona leo, kesho hayupo. Bibi unaweza ukamuona leo, kesho hayupo. Akiwa huyo mama hayupo au huyo baba hayupo au huyo mume hayupo, utabaki na Mungu. Na ukibaki na Mungu, maisha yako yatakuwa sawa. Dunia nzima ikikuacha, we baki na Mungu. Kwa hiyo wewe muhitaji Mungu sana kuliko rafiki unayemuona, kuliko mtu unayemuona, kuliko jirani unayemuona. Na hatusemi ukae vibaya na majirani zako. Kaa na jirani yako vizuri, kaa na jamii yako vizuri, lakini muhitaji Mungu sana kuliko mtu unayemuona mbele ya macho yako. Sema amina. Usalama wa maisha yako ndo mahali huko. Lakini ukiwa unatarajia kutazama vitu tu vya dunia, kutazama tu vitu vya kawaida, alafu Mungu unaweka mbali, kuna siku utatafuta Mungu, my friend, utalia. Ndio maana maandiko yanasema, na wapenda wanipendao, wanaonitafuta kwa bidii wataniona. Ruhusu Mungu kwenye maisha yako kuliko kitu kingine chochote. Unanisikia mtu wa Mungu? Unanisikia kitu naongea? Kaa karibu na Mungu. Kaa karibu na nani? Maisha yako yanamhitaji Mungu. Watoto wako wanamhitaji Mungu. Kazi yako inamhitaji Mungu. Ndoa yako inamhitaji Mungu. Afya yako inahitaji Mungu. Kila kitu kinamhitaji Mungu. Kaa na Mungu karibu. Tengeneza mahusiano yako na Mungu yawe vizuri kuliko kitu kingine unachokifikiri. Mahusiano yako na watu yanaweza kuharibika, lakini chunga mahusiano yako na Mungu. Mipango yako na watu inaweza kuharibika, chunga mipango yako na Mungu isiharibike. Sema amina. Sema amina. Sema tena amina. Mahusiano yako na Mungu yachunge sana. Mahusiano yako na Mungu, narudia, yachunge sana. Mimi nakuombea, sio kama sikuoni, nakuona. Mungu amekubariki ukala zako kona. Sio Mungu amekupa kazi ukala kona. Mimi hata sihangaiki. Utakutana na shetani tu. Sio ukirudi, mimi sihangaiki na watu. Mimi nahangaika na wale watu ambao ninawaona mbele ya macho yangu wanapenda Mungu, nawaombea. Maandiko sema nawapenda wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona. So, kuwa karibu na Mungu, tafuta Mungu, sio kwa ajili ya nabii, kwa ajili ya maisha yako. Sema amina. Hautafuti Mungu kwa ajili yangu, hauji kanisani kwa ajili yangu. Unakuja kanisani kwa ajili ya maisha yako ya kiroho na maisha yako ya kimwili ili yakae sawa sawa. Sema amina. Simama juu. Nikuombee, alafu nikuruhusu uende nyumbani.